Wajibu wa Mkristo kuiombea Israeli ama kuiombea Yerusalemu. Muda huu natamani tuangalie somo la nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema umuhimu wa kuzitambua nyakati. Umuhimu wa kuzitambua nyakati. Tutaenda kuangalia umuhimu wa kuzitambua nyakati. Umuhimu wa kuzitambua nyakati ni masomo ambayo ni ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni masomo ambayo ni ya kinabii na hayafundishwaji sana, na ni masomo ambayo ni magumu, ambayo unahitaji sana Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu unapofundisha masomo ya unabii, unapofundisha kuhusiana na ufunuo, kwa sababu masomo ya unabii ndio yaliyobeba, Bwana Yesu asifiwe, ndio yaliyobeba historia ya wokovu wako, ndio yanayokupa picha kuelewa ni wapi unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzitambua nyakati kama mtu uliokoka. Kuna umuhimu sana wa kujua nyakati za mwisho, kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nini. Kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa. Na Yesu Kristo alipoketi na wanafunzi wake aliwaeleza juu ya nyakati. Aliwaeleza juu ya nyakati. Yesu alijaribu kuonyesha ishara. Alijaribu kuonyesha ishara sita katika kipindi cha nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia ishara ambazo Yesu alizionyesha, lakini tukaangalia vipindi vitatu vya unabii katika nyakati za mwisho. Vipindi vitatu vya unabii katika nyakati za mwisho. Kipindi cha kwanza kinatambulika kama mwanzo wa utungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinafahamika kama siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na mwanzo wa utungu. Tutaanza na kipindi cha kwanza, mwanzo wa utungu ukoje? Mwanzo wa utungu ukoje? Yesu Kristo alipoketi na wanafunzi wake aliueleza mwanzo wa utungu. Hata manabii wameeleza mwanzo wa utungu, kwamba mwanzo wa utungu ukoje. Jukumu lako tuliokoka, jukumu lako mtu unayemwamini Yesu Kristo, ni lazima ufahamu na kuelewa kwamba napita katika mazingira gani, na katika nyakati hizi nipo katika wakati gani. Lazima uelewe kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Wakati tulio nao ni mchache. Yesu yu mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wakati mchache sana. Ni nyakati za mwisho ambazo unatamani kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kutengeneza ukaribu wako na Mungu, kujali sana wokovu, kuthamini sana wokovu na kutunza vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa utungu Yesu aliueleza katika kitabu cha Mathayo 24. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 8, Yesu alieleza mwanzo wa utungu. Katika kitabu cha Mathayo 24